Kwa mujibu wa ripoti ya UNICEF ya mwaka 2016, Tanzania ilikuwa na watoto walio katika mazingira tete zaidi ya milioni 2.6. Kati ya hao, watoto zaidi ya 800,000 walitokana na tatizo la VVU na UKIMWI. Mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa asilimia 12. Ili kukabiliana na changamoto hizi, mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupunguza athari za VVU na UKIMWI ulipatia taasisi ya SATIF kiasi cha shilingi milioni 50 ili kutekeleza mradi wa mwaka mmoja uliolenga kuboresha hali ya maisha ya watoto 240 wanaoishi katika mazingira tete pamoja na kaya zao 120 katika halmashauri tatu za Madaba, Nyasa na Songea vijijini mkoani Ruvuma. Pesa hizi za PEPFAR kupitia mfuko wa balozi wa Tanzania zililenga kuziwezesha afua za ulinzi na haki za mtoto ili kuimarisha lishe na uchumi kuanzia ngazi ya kaya. Taasisi ya SATIF kutoka katika vyanzo vyake vya ndani iliweza kuongeza huduma za bima ya afya ya jamii pamoja na kuwapatia msaada wa vifaa vya elimu walengwa wote 240. Beatrice Mgaya ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya SATIF.
Social Action Trust Fund ama kama inavyojulikana SATIF ilianzishwa mwaka 1998 kupitia shirika la Kimarekani la misaada linaloitwa USAID na kuratibiwa na serikali ya Tanzania. SATIF ilianzishwa kwa lengo la kusaidia juhudi za serikali katika kuwasaidia watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu pamoja na kusaidia athari ambazo zinatokana na ugonjwa wa UKIMWI. Hivyo SATIF katika misaada yake inatoa kwenye maeneo ya elimu, afya, sexual reproductive health pamoja na kusaidia kaya maskini ili ziweze kujikwamua kwenye umaskini. Lakini pia SATIF inasaidia juhudi za serikali katika kusaidia miundombinu ya elimu, ikiwa ni pamoja kutoa misaada ya madawati, kutoa misaada ya vitanda kwa ajili ya shule za mabweni pamoja na maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa kipaumbele kwa serikali. Sisi kama SATIF tumeona mafanikio ya mradi huu ambao umeweza kufanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja kama tulivyoona katika tathmini ya mradi. Kwa hiyo tungependa kutoa shukurani za pekee kwa mfadhili wetu PEPFAR, serikali, hasa serikali ya mkoa wa Ruvuma kwa jinsi ambavyo walivyopokea mradi na jinsi ambavyo wamekuwa na ushirikiano. Tunatoa pia shukrani zetu za dhati kwa mdau wetu GSM alikuwa akisimamia miradi hii yote katika wilaya zote tatu, na pia tunatoa shukurani kwa case workers ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa mbalimbali kwa ajili ya miradi hii, na pia waandishi wa habari ambao nao wamekuwa bega kwa bega katika kuripoti na hata kuelimisha umma juu ya umuhimu wa mradi huu.
Kwa sasa taasisi ya SATIF inatoa huduma kati ya mikoa 16 na wilaya 34 nchini Tanzania. Kupitia ufadhili wa PEPFAR, mradi wa Tuwalinde mkoani Ruvuma ulilenga kuwafikia watoto 240 kwa kutoa huduma za ulinzi na haki za mtoto shuleni kupitia vilabu vya shule, pia kupitia viongozi wa jamii na wahudumu wa kujitolea ngazi ya jamii, kuzijengea uwezo kiuchumi kaya 120 na kuzipatia mafunzo mbalimbali na pesa za mtaji. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa mradi wa Tuwalinde uliwapatia mafunzo ya ulinzi na haki za mtoto wahudumu 15 wa kujitolea ngazi ya jamii kutoka halmashauri za Nyasa, Madaba na Songea vijijini. Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uelewa juu ya ulinzi, haki za mtoto, lishe bora na ujasiriamali. Mradi wa Tuwalinde ulitoa mafunzo ya ujasiriamali na lishe kwa walezi 120 kutoka halmashauri za Nyasa, Madaba na Songea vijijini. Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo wazazi juu ya lishe bora, ujasiriamali, kilimo na haki ya mtoto. Wahudumu pia walipewa msaada wa baiskeli 15 zilizotolewa ili ziweze kuwasaidia kurahisisha kuwafikia walengwa katika jamii. Wanufaika mbalimbali kupitia mradi wa Tuwalinde kutoka halmashauri zote tatu za Nyasa, Madaba na Songea vijijini wanaeleza namna walivyonufaika kupitia mradi huu.
Kabla yote nishukuru kwanza kwa ujio wa mradi huu.
Mradi ambao umewalenga watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini kimsingi umetusaidia sisi ambao watoto wale tunawafundisha. Kabla mradi hujafika, kwa wale watoto ambao wanasaidiwa mpaka sasa, baadhi yao karibu wengi walikuwa wanakosa vitendea kazi vya darasani, kwa maana ya daftari, biki, viatu, wengine wamepata viatu, kuna masweta, taa kwa ajili ya kusomea nyumbani wamepata. Kwa vile vitu walivikosa, lakini kwa sasa wanavyo na maendeleo darasani ni mazuri. Kuna rula alipewa, kuna penseli, kuna biki, lakini naona nyumbani wanawezeshwa kwa namna ya lishe nyumbani, kwamba kwa sababu kusoma kunaendana na kula vizuri. Kwa hiyo na nyumbani wanawezeshwa kwamba ukifika nyumbani wakute angalau kuna chakula ambacho kinafanya ale aje, lakini wamepewa na msaada wa matibabu kwamba watoto wale wana mfano bima ya afya, kwamba wakifika hospitalini wanatibiwa bila wasiwasi. Na kwa maelezo yao kimimi na wahoja watoto sema kabla hapo wakienda hospitalini walikuwa wanapata shida, na hata kiumwa kimwambia mzazi nipeleke hospitali mimi naumwa, anasema mimi hela sina. Lakini kwa sasa sema wana furaha kwa sababu wakienda hospitalini wanapokelewa, wanatibiwa, wanarudi. Kwa hiyo wana imani na afya yao wakiwa nyumbani na afya wakiwa. Klabu yetu inaitwa Tuwalinde na Kuwajali, kwamba kwanza tuwalinde lakini tuwajali. Kimsingi ile klabu tuna mambo mengi ambayo tumejifunza, maana hata mimi nilikuwa najifunza, japo nilikuwa naelekeza lakini wakati najifunza kwa sababu watoto walikuwa wanatoa maoni yao. Kwa pale tumeelekeza haki zao za msingi kabisa za watoto, lakini watambue mambo ya ukatili wa kijinsia, ukatili yani wa kibinadamu. Lakini kimsingi ile klabu lengo kubwa ni kuwafanya watoto wanaishi katika mazingira magumu wafikie ndoto zao.
Majina naitwa Esther Thomas Mkoma, nasoma darasa la 5A. Napenda kuwatambulisha haki za watoto. Haki za watoto, ya kwanza ni kula, ya pili ni kucheza, ya tatu ni mavazi, ya nne ni malazi, ya tano kutengenezewa mazingira rafiki kwa ajili ya kujisomea.
Kwa majina naitwa Agostino Luka Ngongi. Mimi ni volunteer kupitia shirika la GSM na SATIF kata ya Kilosa wilaya ya Nyasa. Mafunzo niliyapata mwezi wa 12 mwaka jana kupitia mradi wa GSM na SATIF Songea mkoani Ruvuma. Fanya mafunzo ya watoto wanaishi mazingira magumu au hatarishi. Baada ya kupata elimu pale tulirudi, nikarudi nikaja Nyasa, nikaja kuripoti kijijini. Baada ya kuripoti kijijini walinipokea, nikaanzisha huu mradi. Nikapita mashuleni kutafuta wale watoto wanaishi mazingira hatarishi. Bahati nzuri niliwapata kwa ushirikiano wa mtendaji na afisa maendeleo wa wilaya. Baada ya kuwaibua wale watoto, nikatoa majina yao kwao. Uzuri mabosi wangu walikuja wa GSM, wakahakiki taarifa za watoto na wakaona watoto wenyewe na wazazi, wakajiridhisha. Tulienda mpaka majumbani kwao wanakoishi. Baada ya kuangalia mazingira wakajiridhisha. Baada ya kujiridhisha wakachukuliwa kwenye mpango. Kata ya Kilosa wako watoto 20. Na watoto baada ya kugundua mimi nipo na wasaidia hao watoto, nilipata kesi kama mbili. Mzee, mimi huku mama alininyima chakula hivi na hivi. Tatizo nini? Sijui mimi mama kwa sababu naishi na mama wa kambo na nini. Basi mimi ninaenda pale, jamani kuna nini hapa? Mtoto hivi na hivi. Silengi direct kwamba mtoto umemnyima chakula, hapana. Huwaga nampa elimu. Mama, kuna maisha yako hivi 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 hivi. Watoto hao wanaoishi nao, kwa mfano wewe unaishi watoto wa kambo, inabidi uwapende, uwalee, uwape haki zao za msingi. Ona kama vile mtoto wako.
Mimi jina langu ni Veronica Likombora, naishi Sido. Nimepewa mkopo wa shilingi 50,000. Sasa naendelea, na ndiye nafuma fuma hapa nani makofia naziendeleza. Hivi hali yangu naona ni nzuri, na watunza watoto yatima itaikuwa atiziwezei. Sasa ninaona ninakula, nalala pazuri, na sikumbuki sana sana, hata kama nakula mulo muwili, sasa ndipo na hewa kidogo. Sasa ninaomba mtaji wangu endelee, nimekwama sababu vingine havijaisha, mauzi ya bado haijatosheana. Then naomba msaada anisaidie tena wenyewe kunipokea mimi, ndiye ninashukuru sana. Maisha yangu sasa Anaendelea vizuri. Ninaomba mnisaidie, mnimalizie tatizo langu. Ninakosa hapa uzi, ninakosa hapa mtaji mkubwa, nimechukua 50 tu hainitoshi.
Ongezewe kama kiasi gani?
Hata kama 150,000 nafuu ninunue uzi na kununua tusamaki kuuzauza.
Utaenda vizuri. Hii kofia moja unauza shilingi ngapi?
Hii kofia moja naikuwa nafanya 10 huku vijijini sasa.
Hii hapo bei gani?
Haikuwa 10,000. Sasa nikaona vijijini anunui, nikafanya 6 ananunua. Sasa saizi iko 8, 8,000 moja ananunua. Azikai hapa nikafuma tu mababy show na nini masoksi ya wakubwa ya wadogo na nini manani mtandio ni hapa hapa ananunua sana.
Ndio. Watu wananunua.
Hapa nikamaliza hivi nikatembeza. Vikai vinaisha.
Vinaisha.
Hata watu wengine anajua, wengine anakuja hapa, wengine ninavichukua naenda navyo natandaza vijijini. Natoa Marekani.
Ndo unazipata hapa.
Hapo nimekusha. Nashukuru sana. Nasema Mungu awabariki, azidi kuishi. Azidi kuishi kutusaidia na wengine tena pia wa nyuma yangu, sio mimi tu.
Jina naitwa Anet Vincent Utonga, ni mzaliwa hapa Mbamba Bay na ni mwenyeji hapa Mbamba Bay na watoto sita. Ndani ya watoto sita, mmoja anamaliza form 4 mwaka huu na mwingine yuko chuo, na hao wengine ni bado wadogo. Kuhusu mradi, tangu nimeingia kwenye huu mradi najiona maisha yangu ni mazuri sana, na tangu nimepata huu mkopo wa 100,000 ambao kufikia saa hizi, yani najisikia amani sana. Familia yangu inapata kula chakula cha asubuhi, mchana mpaka jioni, na wanalala pazuri, wanaishi. Biashara yangu na nunua dagaa, nachemsha, natuma mjini, faida inakuja. Katika ile faida na ibalansi, akiba naiweka, ingine napata kwa ajili ya matumizi ya watoto. Mpaka saa hizi benki naona kama nina laki kidogo ila naendeleza biashara. Watoto ambao wapo kwenye mradi ni wawili, mradi wa SATIF Tuwalinde.
Kwa majina naitwa Esther John Mkwanya, nasoma shule ya msingi Mbamba Bay. Mradi wa SATIF Tuwalinde umenufaisha vizuri. Kabla hata ya mwanzo sijaweza kupokea, nilikuwa navaa hivyo hivyo uniform. Mama akaniambia, mwanangu jitahidi, nimepata vizuri, sasa hivi naendelea na masomo yangu. Saidia uniform, vifaa vya kujifunzia shuleni kama madaftari na mabegi na vinginevyo. Klabu ya SATIF Tuwalinde imenisaidia kujua haki za mtoto na imenisaidia kujua haki zangu.
Kwa majina naitwa Magdalena Emmanuel Komakoma, natoka shule ya msingi Mbamba Bay, natokea pia katika klabu ya inayoitwa Tuwalinde Watoto. Klabu hii imefika katika shule yetu, inanufaisha watoto kujua haki zetu, pia inatunufaisha sisi watoto wa kike kuepukana na vishawishi na kutimiza ndoto zetu. Kabla ya klabu hii kuja, watoto wa kike tulikuwa tuna tabu mbalimbali. Kwa mfano tukiwa katika siku zetu, watoto wa kike tulikuwa tunatoka darasani, tunaenda majumbani, wenzetu wanasoma, sisi tunakosa vipindi. Lakini ilivyokuja klabu hii imetupa sisi watoto faida. Kwa mfano imetuletea taulo za kike au pedi kwa jina lingine. Sisi watoto wa kike tuna jamii, tunakaa darasani, tunapopata katika hali ile, tunaenda chooni, tunajistiri, tunarudi tena darasani, tunaendelea na masomo kama kawaida. Lakini hapo awali tulikuwa tukiwa katika siku zetu, tunatoka darasani, tunaenda nyumbani, tunaishia nyumbani, utakuta mtoto wa kike tunakaa hata siku 3 au 2 kwa wiki hatufiki shuleni. Alafu mwisho wa mwezi mtihani ukitoka mtihani mwisho wa mwezi utakuta tunafeli. Tatizo kuu nitakuwa pedi au taulo za kike hatuna, na wazazi wengine waona kipato, tunaishia tu kihivyo. Lakini hivyo kuja hii klabu imetunufaisha sisi watoto wa kike katika taulo zile za kike. Tunawashukuru sana.
Kwa ujumla, kabla ya mradi wa TASFA hujaanza, kulikuwa na utoro wa wanafunzi ambao hasa ulikuwa unasababishwa na kukosa mahitaji ya msingi ambaye mwanafunzi angeweza kumfanya aje shule na kufurahia masomo. Na hii inatokana na baadhi ya familia kuwa na kipato duni, lakini pia wanafunzi wengine ambao tunao hapa ni yatima. Kwa hiyo unakuta wanaishi na bibi zao au na babu zao ambao hawana uwezo wa kuweza kuwapatia mahitaji ya msingi. Kwa hiyo mara baada ya huu mradi kuja, umesaidia hawa wanafunzi kupata mahitaji yao ya msingi, hasa yanayohusu mambo ya shule, daftari, mavazi na vitu vingine ambavyo vina shule kwa ujumla. Kwa hiyo ikaamsha sasa wale wanafunzi kuja shuleni na kuendelea na masomo, na hatimaye wale wote ambao walikuwa wana shida hizo wamefanikiwa kuhitimu katika mwaka huu 2021.
Klabu ya Tuwalinde Shule ya Msingi Mbamba Bay ina jumla ya wanachama 40, wasichana 32 na wavulana 8. Klabu ya Tuwalinde Shule ya Msingi Mbamba Bay inahusika sana na ishu ya namna gani mwanafunzi anaweza kutimiza ndoto zake. Mwanafunzi anatakiwa, kitu cha kwanza ili mwanafunzi aweze kutimiza ndoto zake, Anatakiwa ajue haki zake za msingi. Akishazijua haki zake za msingi, ajue wajibu wake kwa wazazi, kwa jamii na kwa taifa.
Nataka niongee kifupi tu kuhusu huu mradi wa Tuwalinde 20 ambao kimsingi umekuja katika kipindi mwafaka sana. Kabla ya huu mradi kuwepo, changamoto kweli zilikuwepo, hasa kwa zile ambazo ni familia zilikuwa moja kwa moja zilikuwa zina shida au zina matatizo, au tunajua kabisa ni familia ambazo zinakuwa zinahitaji kunufaika, lakini nani wa kumpa ile ili apate huduma walikuwa nini, wanakuwa watu hawapo. Kwa hiyo baada ya shirika kuwepo kupatikana, ikapelekana kwamba ikaturahisishia sisi kazi kwamba wale watoto ambao wanahitaji kupata huduma ile wanakuwa wamepata muhimili sahihi. Kwa hiyo ikaweza kutusaidia kwamba mradi ulivyoingia kwamba tuwatambua watoto gani ambao wana shida kwenye hizi shule za msingi pamoja na kwenye jamii. Ilikuwa ni rahisi kwa sababu hizo kesi kama kwenye ofisi yetu tunakutana nazo mara kwa mara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, baada ya mradi kuingia au kuwa katika kwenye kata yangu, tuweze kupata wale watoto na zile familia ambazo zinahitaji, na kweli zile familia baada ya mradi zimekuwa zimebadilika namna moja au nyingine, kwa sababu imepunguza mzigo. Kwanza imepunguza mzigo kwa serikali, lakini vile vile imeweza kupunguza mzigo kwenye familia zile husika, kwa sababu kimekuwa kitu endelevu. Japokuwa mradi unaishia, lakini bado ule mradi utakuwepo, kwa sababu kuna watu ambao wameachwa ambao wataendelea kufanya kazi.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kufika kwenu katika Madaba ya shule ya sekondari na kwa nafasi yenu jinsi mnavyotusaidia hasa kwa wanafunzi ambao wanatoka katika mazingira magumu. Tumeona kabisa kwamba hivi vitu ambavyo mnawasaidia wale watoto vinawasaidia sana kupunguza makali ya mahitaji ambayo yangekuwa na watatiza katika kuendelea na masomo yao vizuri. Kwa hiyo juu ya hilo ndo nipende kuwashukuru sana, na ningeomba kwamba tunawategemea kwamba mkono wenu uendelee, kwa sababu wale watoto bado wanaendelea na masomo, wengine wako vidato vya chini wanaendelea, kwa bado ni wahitaji. Kuhusu klabu za shule Madaba Sekondari zinaendelea vizuri pamoja na SATIF.
Tukizungumzia kwenye swala la mataulo ya kike, kiukweli tunapenda kuwashukuru SATFO kwa msaada wao kwa viwango vikubwa. Kwani tukiangalia hawa watoto kiujumla, kwanza ukiangalia kwa watoto ambao ni wadogo kama form 1, inakuwa ni changamoto kubwa sana kwao kuweza kubeba vile vifaa vya kujistiri toka nyumbani. Kwa hiyo wanapofika hapa, yani wanapofika maeneo ya shule, haya mambo yanatokea kama ghafla. Kwa hiyo tunalishukuru shirika hili kwa kutuletea vile vifaa, kwani vinawasaidia hawa watoto kwanza kuwaondoa aibu. Maana watoto wakiwa wadogo, hata wanapokutana na changamoto ya namna hii, huwa wana tabia ya kuchekana. Ndio jambo ambalo nilikuwa nikiongea nao, wakawa wananiambia. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi pedi kwanza imeondolea aibu wale watoto katika ile jamii ambayo wanakuwa nayo katika maeneo ya darasa. Lakini pia hata ule uwezo wa kuweza kushiriki masomo yao vizuri, kwa sababu mtoto anapokuwa na uhuru na akawa shuleni anashiriki masomo yake vizuri. Alafu kuna wengine pia akitokea na hali hiyo anaweza akawa anashinda nyumbani, hana uwezo. Manake hivi vifaa vyetu vya kienyeji mara nyingi unakuta hata akijistiri vina uwezo wa kupitisha ile damu moja. Lakini sasa kwa kupata vifaa hivi ina maana vimewasaidia wao kuweza kusoma kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo hata kiwango chao tunasema cha ufaulu kimeweza kuongezeka kutokana na kupata huu msaada.
Nimejiunga kwenye mradi huu wa Tuwalinde Watoto Wetu. Ninaye mtoto mmoja anaitwa Lazaki Msawi. Katika kupata huduma hii ninashukuru tumepewa mkopo. Mkopo ule nimefaidika, nimenunua nguruwe ambaye mwenye nyumba anatarajia kuzaa mwezi wa 11. Kwa hiyo baada ya kuzaa mwezi wa 11, Mungu akinijalia, naweza nikarejesha marejesho kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12. Tokea hapo nitaendelea kufanya mambo fulani hapa nyumbani, labda nipate chakula cha kuendelea kuwalisha hawa watoto. Watoto wamepata viatu, wamepata uniform, wamepata soksi, wamepata sweta, mikoba.
Madaftari makaunta mawili na vitabu Kiswahili na English. Nimekatiwa na bima. Hiyo bima kwa ajili ya watu wapo, yani mimi, baba na familia yangu.
Mimi ni Epifania Magingo wa Songea vijijini. Kwa hiyo nashughulika, nashukuru kwa mradi wa SATIF kwa kutugea mafunzo mpaka kufikia leo na naweza kutengeneza matuta ya bustani, naweza kumwagilia na kupandikiza mboga vizuri na kufuga kuku na kuniwezesha mambo ya biashara ndogo ndogo pamoja na kunilinda na kuwalinda watoto wetu kwa kupitia kunihifadhia, kutupatia uniform, malazi na chakula. Na bima, nashukuru mmenisaidia kuniwezesha, mmenipa na tibiwa hospitali na mimi mwenyewe natibiwa na mtoto anatibiwa.
Mradi wa Tuwalinde kupitia ufadhili wa PEPFAR ambao umetekelezwa katika halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma umeleta tija kubwa na kubadilisha kabisa mfumo wa maisha katika jamii ambayo awali ilikuwa inaishi katika mazingira tete. Maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kutoka halmashauri za Nyasa, Madaba na Songea vijijini wanaeleza namna mradi huu ulivyoleta tija kubwa katika jamii.
Ni kweli wameweza kuhudumia watoto kama 240 kwa ajili ya kuwezesha vifaa vya elimu, na imesaidia kwa sababu changamoto kubwa ya watoto ni ile kupata ile vifaa kwa ajili ya kwenda shule, na hii inakwenda sambamba na sera ya serikali ya elimu pasipo malipo. Kwa hiyo ilikuwa inachangia watoto kuweza kupenda shule na elimu, na baada ya kuwasaidia na watoto huko Nyasa huku wana uwezo wakipewa nini zile resource. Kama walivyosema kwamba kuna changamoto ya watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi kwa ajili ya utelekezwaji na wazazi. Kwa hiyo hiyo imesaidia kwamba wamepata nafasi hiyo na hiyo fursa, wameendelea. Hawa watoto kwa wakati huu sasa, hasa kwa sehemu za mwambao, utakuta kwamba ni watoto ambao walikuwa wanaishi katika, wanafanyishwa kazi katika maziwa, kuvua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi ambazo nini, wanatumikishwa katika masuala ya uvuvi na nini, katika umri ambao sio ule wa kwenda shule. Kwa hiyo hii program ilisaidia watoto kuwatoa watoto katika mazingira na kuwaleta katika mazingira ambayo nini ya kuweza kufundishika na baada ya kuweza kuendelea vizuri katika masomo yao.
Napenda kushukuru uongozi wa SATIF kwa kutuona wilaya yetu katika makundi maalum ikiwepo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mradi huu kwa wilaya Nyasa umetekelezwa katika kata 5 ambazo ni Mbamba Bay, Kilosa, Tingi na Lumeme. Na wanufaika ambao wamenufaika na mradi huu ni watoto 80 ambapo zikiwemo kaya 40. Na vitu ambavyo tumenufaika navyo kwa jamii yetu inayotuzunguka kwa kata hizo 5 ni pamoja na kupata uniform watoto wa shule ya msingi, daftari, peni, penseli, uniform pamoja na mabegi ya shule. Na pia tulikuwa na bustani, vikundi vya kijamii ambavyo viliundwa kutokana na wale watoto waliotambuliwa wanaoishi katika mazingira hatarishi, wale wazazi ambao wanalea wale watoto waliwekwa kwenye vikundi na vikundi vinatambulika kisheria. Na pia tulipata baiskeli 5 ambazo zinatumika na wasaidizi wa jamii wanaopita kutoa elimu.
Sasa katika utekelezaji wa shughuli zake, shirika hili limefanya kazi mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kufanya vikao vya awali kutambulisha mradi huu wa huduma kwa watoto, lakini pia kulikuwa na mafunzo ambayo yalifanyika kwa siku 3 ya kujenga uwezo kwa wadau ambao watatekeleza shughuli katika mradi huu. Lakini pia ni shirika ambalo limefanya kazi ya kutoa huduma kwa watoto walio kwenye mazingira hatarishi. Jumla ya watoto 80 wamefikiwa kutoka kwenye kata 4, shule 2 Zimeundwa clubs hizo kule Matetereka shule ya msingi na hapa kata Lituta ni shule ya sekondari Madaba, na hizo klabu ni hai na zinafanya kazi.
Mradi huu umeweza kuwasaidia watoto wale wanaoishi katika mazingira magumu kwenye kaya 80 kwa kuwawezesha kaya 80. Hivyo basi kwa mradi huu kulikuwa na kata 4 ambayo pamoja ilikuwa ni Matetereka, Mahanje, Lituta na Wino. Kwa watoto hao wameweza kunufaika katika swala la shule ambayo ya shule kuwanunulia mahitaji ya shule ikiwepo madaftari, uniformu, viatu pamoja na mabegi ya kubebea madaftari au vitabu vya shule. Kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu imeweza kuwasaidia kwa sababu unakuta watoto wale wanaishi na walezi au na wazazi ambao wasiokuwa na uwezo. Hivyo basi imeweza kuwanufaisha hata watoto katika masuala mengine ya shule. Vile tukienda kwenye swala la huduma ya afya, imeweza kuwasaidia watoto katika swala la bima pamoja na kaya zao. Kwa sababu unaweza kukuta mwanzoni wale kwa sababu ni kaya maskini au kaya zinazoishi katika mazingira magumu walikuwa hawawezi kufika hospitali. Mpaka sasa hivi wameweza kulipiwa bima ambayo watakuwa wanatibiwa ndani ya mwaka mmoja pamoja na familia nzima kwenye kaya moja. Hivyo basi wameweza kunufaika katika swala la bima ya afya. Vile vile tunaenda kwenye swala la ulinzi na usalama wa familia au usalama wa mtoto. Ofisi ya Ustawi wa Jamii pamoja na kushirikiana na viongozi wa vijiji na viongozi wa kata pamoja na hao watu wa huduma katika ngazi za jamii ambao ni volunteer, wameweza kusaidiana wale watoto wawe sehemu salama, wawe wanaishi katika mazingira ambayo ni salama. Ulinzi na usalama wa mtoto umeweza kuwasaidia wale watoto. Vile vile tukienda kwenye swala la kuongeza kiuchumi wa familia, SATIF imeweza kusaidia zile familia zao kwa ajili ya kuweza kuanzisha miradi midogo midogo ili kuwatoa katika ile hali ya utete kwenda kwenye hali ambayo wanaweza kujikimu kuanzia wao na maisha yao kiujumla katika familia. Kwenye kuwezesha kiuchumi wameweza kulima bustani, kuna wengine ambao wameweza kufuga mifugo, ambao wengine wameweza kufuga kuku, wengine wameweza kufuga nguruwe, wengine wameweza kufuga mbuzi. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuinua kipato cha familia ngazi ya kaya.
Kwanza naomba nianze kutoa shukrani za dhati kwa shirika la SATIF kwa kushirikiana na GSM kwa msaada waliotoa kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Katika halmashauri ya wilaya ya Songea, wadau wetu wametoa msaada kwa watoto 80 kutoka katika kata ya Litisha, kata ya Litapwasi, kata ya Peramiho na kata ya Mpitimbi. Na msaada walioutoa ni kuwalipia kadi za bima ICHF, pia wamewanunulia vifaa vya shule. Msaada huu ni endelevu. Wao kama shirika la SATIF wataendelea kuwapa watoto wao huduma zote hizo za bima, huduma za elimu mpaka wanapofika chuo kikuu. Kwa hiyo msaada huu tayari utazitoa kaya hizi moja kwa moja kwenye mazingira hatarishi.
Mradi umekamilika Septemba 30 mwaka huu. Serikali mkoani Ruvuma inashukuru namna mradi huu ulivyotekelezwa ndani ya mwaka mmoja kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu taasisi ya SATIF imetumia fedha kidogo kutekeleza mradi huu ambao umeleta mafanikio makubwa katika jamii.
Si na mengine mliofanya tunawashukuru sana, lakini bado tunajua Ruta PEFA wanakoma.
Mm. Mm.
Kama ulikuja na koti la PEFA jeupe, tunajua utakuja na PEFA ya blue, kwa maana ya kwamba PEFA ametoka, lakini utakuja na mradi mwingine. Sisi tunakukaribisha, mlango uko wazi.
Ndio. Tunashukuru sana.
Na ushakuwa mwenyeji, unavijua hata vichochoro vya namna ya kupita kwenye mkoa wako.
Asante sana. Tunashukuru.
Sisi tukushukuru kwa mradi unaopita, lakini tukukaribishe.
Tumepata ufadhili kutoka ubalozi wa Marekani kupitia mfuko wa dharura wa rais wa Marekani, lakini sasa tukafikishiwa mafunzo kupitia mashirika ya SATIF pamoja na GSM, na sisi ndio ambao tumejitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tujiweke tayari kuendelea kufanya kazi hiyo hata pale wadau watakapokuwa wameondoka kwa miradi yao kukamilika.
Katika mkoa wetu wa Ruvuma tumekuwa na wadau wa maendeleo, shirika la SATIF Na katika mradi wao ambao walikuwa wanautekeleza, walikuwa na mradi wa mwaka mmoja, ni mradi wa Tuwalinde. Katika huu mradi wa Tuwalinde ulikuwa chini ya ufadhili wa PEPFAR. Umeweza kuwanufaisha watoto na familia zao katika halmashauri ya wilaya ya Madaba, wilaya ya Songea vijijini pamoja na wilaya ya Nyasa. Mradi wao ulikuwa unagharimu shilingi milioni 50. Na huu mradi kama tunasema Tuwalinde ulilenga kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto, lakini na kuwawezesha waweze kupata huduma zile za afya, hususan bima ya afya. Kwa kweli tunapongeza shirika la SATIF kwa muda mfupi wa muda wa mwaka mmoja wameweza kugharamia bima za afya kwa kaya 240 na shughuli nyingine za kiutawala hususan kwenye usimamizi wa mashauri ya watoto ngazi ya jamii, case management. Kubwa ambacho tumejifunza ni kwamba wametumia fedha kidogo shilingi milioni 50, lakini matokeo yake ambayo yanaonekana ni makubwa sana ambayo yamejitokeza katika jamii yetu. Tunawashukuru na tunaomba wazidi kuona namna gani maeneo mengine ambayo hayakuweza kufikiwa yaweze kunufaika katika miradi inayofuata.
Licha ya taasisi ya SATIF kukamilisha mradi wa Tuwalinde Septemba 30 mwaka huu, wanufaika wa mradi huu wataendelea kunufaika kupitia taasisi ya SATIF. Nelson Lutabanzibwa ni afisa miradi wa SATIF. Hapa anaweka wazi kitakachoendelea licha ya mradi huu kukamilika.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya zoezi hilo la kumaaga, lakini pia kueleza
Ndio. Kilichojiri.
tunavyoondoka nini kitabaki na mpangilio utaendaje kwa yale tuliyokuwa tumeanzisha kuyatekeleza, sababu kilichoisha ni mradi, lakini wanufaika hawajaisha, wapo.
Yeah.
Na wale watoto tulikuwa tunalenga kuwasaidia katika kupata elimu, hatuwezi kusema ndani ya mwaka mmoja watakuwa wamefuzu, wamefika huko walikokuwa wanakwenda.
Sawa.
Kaya tulizokuwa tunazijengea uwezo, huwezi kusema ndani ya mwaka mmoja tayari wana uchumi ulioimarika. Kwa hiyo ni interventions ambazo ni endelevu, zinaendelea, lakini tulitengeneza structure ambazo tunapokuwa hatupo sisi, hizo structure zitaendelea kuhakikisha kwamba yale tuliyoanzisha yanaweza kukamilishwa kwa ukamilifu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo lakini jambo jingine kubwa ni kwamba mradi huo tulikuwa tunautekeleza kwa ushirikiano kati ya pesa zinazotoka katika mfuko wa SATIF wenyewe na pesa zilizokuwa zinatoka katika mfuko wa PEPFAR, kwa maana ya serikali ya Marekani.
Ndio.
Hizi zinazotoka serikali ya Marekani ndo zitakuwa zimekoma tangu tarehe 30, lakini zinazotoka SATIF zitaendelea kuja, kwa maana ile sapoti ya watoto wale kwenda shule, kununua madaftari, mabegi na kadhalika, kwa sapoti shule, hiyo itaendelea, tutaendelea kuwa tunalifanya hilo.
Ndio.
Zile SHF cards kwa ajili ya kuwezesha kupata huduma za afya, tutaendelea kuwa tunalifanya hilo mpaka kaya zitakapokuwa zimeimarika.
Taasisi ya SATIF kupitia mradi wa Tuwalinde imepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa mradi huu mkoani Ruvuma. Jeremy Davis ni mwakilishi wa balozi wa Marekani, anatoa tathmini ya utekelezaji wa mradi huu.
Yeah, the comment that I would have is it's been really good to visit with the local government leaders, also SATIF, and then to see how the project Tuwalinde has been implemented in the field and how the beneficiaries in the community are benefiting from the work that's being done. Also, all the volunteers that were recruited and trained by SATIF, using the government facilities to do the training sessions and also the government vehicles to go out and visit the local community. It's been a very educational visit for me.